Mtazamaji wa TR4 Media, leo tuko katika mji wa Ujiji, mji maarufu kabisa hapa nchini Tanzania. Unapozungumzia Kigoma, basi hapa ndo chimbuko la mji wa Kigoma kwa makazi ya watu, lakini pia shughuli mbalimbali za mkoa wa Kigoma hapa ndipo zilipoanzia. Tunahitaji kujua mji wa Kigoma una vitu vingi sana ambavyo pengine hauwezi kufahamu, lakini TR4 Media itakupatia vitu vingi sana ambavyo vitakufanya uweze saa nyingine kuona kwamba ulikuwa haufahamu na sasa leo utaweza kufahamu kwa undani zaidi. Mi naitwa Kadislausi ndani ya TR4 Media. Karibu sana, twende sawa, na tupo na mzee wetu ambaye utaweza kumfahamu hivi karibuni tu, atatujuza mengi zaidi kutokea hapa Ujiji. Mzee, habari za leo? Za uzima? Ujiji ni heri kabisa. Karibu ndani ya TR4 Media. Karibu sana, na sisi tumeona tuweze kufika hapa Ujiji tuzungumze mawili matatu, kujua pengine yale ambayo hatuwezi kuyafahamu tuweze kuwajuza Watanzania ambao wanafuatilia TR4 Media. Karibu sana.
Ndio.
Kwa majina pengine unaitwa nani?
Mimi naitwa Seleman Hega. Jina maarufu Seleman Hega, jina hasilia Seleman Isa.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana kwenye maiki ya TR4, lakini pia uweze kuangalia kamera kwa uzuri. Ndio. Na mji wa Ujiji una historia ya mambo mengi sana na ni mji mkongwe. Ukongwe wake pengine unatokana na nini?
Ukongwe wa mji wa Ujiji.
Ndio, au mtu akisikia Ujiji anaelewa nini?
Mtu akisikia Ujiji anaelewa kwamba ni mji wa kale na umetembelewa na watu maarufu kama vile Dr. Livingstone na Waarabu kama Tiptipo Said Said wamepitia mji wa Ujiji.
Mji wa Ujiji una historia yake, lakini licha ya ukongwe na upana wake Tanzania, ni mji ambao hauna nyumba za wageni. Ni kwa sababu gani?
Nyumba za wageni kivipi? Sikuelewi.
Yaani nyumba za wageni kwamba kama roji kwa lugha ambayo inatumika Au guest.
Au guest. Mimi nafikiri kwa umri wangu ni kweli hakuna nyumba za wageni Kigoma au jiji tuseme. Zilikuwepo, lakini kwa umri wangu mimi nimepata kuona nyumba za wageni mbili tu kwa maisha yote, kwa sababu mimi nina umri wa miaka 63. Kuna nyumba hapo ya wageni ilikuwa inaitwa Matunda Guest. Ya pili ilikuwa inaitwa Ujiji Inn. Lakini hata hivyo hazikuweza kudumu. Na Ujiji hapa hii Matunda iliweza kuwepo kwa muda fulani tu, wakati wageni wengi wanakuja kutoka Kongo. Kwa hiyo walikuwa wanafikia hapo guest Matunda muda fulani. Nguvu ilipopungua na gesi ikawa imekufa. Ikabaki ile Ujiji Inn. Ujiji Inn imekwenda na yenyewe ikawa imekufa mpaka leo, na nyumba imebomoka, na kwa kuwa mwenyewe alifariki basi na nyumba imebomoka kweli. Kwa kifupi Ujiji hakuna gesi mpaka hivi, lakini nachukulia tu kwa nini tangu mwanzo si kama mikoa mingine unaweza kukuta mji kama huu angalau sio mkubwa sana, lakini ukakuta kuna gesti zipo tatu nne, lakini sio Ujiji. Ujiji nafikiri hakuna nyumba hizo kwa sababu ya Ujiji ni mji wa kidini kiasi fulani. Na Uislamu mara nyingi unaona kwamba nyumba zikiwepo za wageni basi kutakuwa ufuska katika zile nyumba. Ingalau ufuska unaweza unafanyika, siwezi kukataa kwa hilo kwa sababu ni kibinadamu, lakini rahisi sana mtu kuona kwamba nitafanya hili ni kukimbilia guest. Sasa dini hapa kiasi fulani Kigoma kuna Uislamu kiasi kikubwa, ndio maana hakuna nyumba za wageni. Kwa mimi naelewa hivyo.
Kwa hiyo dini hasa hasa ndio imesababisha kutokuwepo nyumba za wageni.
Bila shaka, kwa sababu nakumbuka sikuona wanaoambizana, lakini mitaani tu tukiwepo wakati ilipokuwepo ile Ujiji Inn. Ilikuwepo Ujiji Inn ile, walikuwa watu wanalaumu sana. Wanalaumu, yule mzee ameweka nyumba ya wageni pale na nini na hivi. Wakawa hivyo, lakini kwa sababu ni nyumba ilikuwa ya mtu binafsi na yeye inampatia kipato, hakuweza kufanya namna gani, akawa inaiendeleza tu hivyo, lakini watu walikuwa wanalani sana. Na hii Matunda walikuwa mara nyingi watu wanakuja wageni, hasa Wakongomani ndio walikuwa wanakuja wanalala pale, hata kama watafanya yao, lakini ilikuwa ni hivyo. Kwa muda mfupi kweli ikawa ile nyumba imekuwa tena sio nyumba ya wageni, imekuwa ni nyumba ya kawaida na ya maduka.
Wananchi wanapokeaje hatua ya kutokuwepo nyumba za wageni katika mji wa Ujiji, mji kongwe kabisa hapa mkoani Kigoma?
Sisi ukweli tunaona ni kawaida tu, kwa sababu hatuna shida ya nyumba za wageni kwa sisi. Maana nyumba umeshasema nyumba za wageni. Nyumba za wageni itakuwa ni nyumba ya mgeni anayetoka huko anafika hapa.
Kwa hiyo inatakiwa itumie ile nyumba. Sasa kwa Ujiji sisi tunajitosha kiwastani, hata kama kija mgeni, hata nyie mngesema mimi sina pa kukaa, mimi ningewapelekeni nyumbani. Mkakaa tu, huo ukarimu tunao. Na kwa kuwa mzunguko haupo wa wageni hapa, ndio maana hazipo kabisa hizo nyumba. Mwanga, nafikiri umefika Mwanga. Mwanga, Gungu huko nini, stendi mpya kule. Nyumba za wageni nyingi tu. Kwa hiyo hapa kwetu Ujiji sio rahisi kwa sababu hizo nimekwambia.
Na pengine ukosefu wa hizi nyumba za wageni unasababisha pengine kutokukua mji wa Ujiji. Tunaona uko vile vile miaka na miaka. Tatizo ni nini hasa kwa wewe mkazi, miaka 60 si haba, kuna chochote pengine ambacho unakijua?
Hapana, mimi nafikiri nyumba za wageni si sababu za kumfanya mtu, yani mji kubaki hivi, au kwa sababu kuhusu wageni, yani nyumba watu wageni wakatae kufika Ujiji kwa sababu hakuna gesi. Hapana, kama nilivyokuambia sisi ni wakarimu. Ukija mimi hivi ninavyokuambia leo na mgeni kafika jana, yuko nyumbani kwangu pale, nafikiri anaondoka kesho na treni. Tuna ukarimu huo, si hivyo? Hapana. Kukosa tu mjiji nyumba za wageni ni kwa sababu ya Uislamu sana, udini nafikiri. Yani kuna maadili. Maadili ya unaona nyumba guest sana, kwa sababu nyumba wenyeji wa Kigoma Ujiji wengi ni Waislamu. Sasa sidhani kama kuna Muislamu wawili watatu wanaweza kusema ngoja nijenge nyumba za wageni, nitaleta hisia. Si mgeni tu kutoka huko na kulala. Atakuja mgeni, mjengaji ataona kwamba nikijenga nyumba kutafanyika na ufuska vile vile. Kwa hiyo hilo watu waliogopa. Ilikuwa na guest moja hapa juu, ilikuwa ya Mwarabu mmoja, lakini nayo haikuchukua, ilikuwa ya Hamed Modern tulikuwa tunamuita sisi. Haikuchukua muda mrefu, kwa muda mfupi tu ikawa imefungwa ile, mpaka leo imebaki sasa wanakodisha hawa watu wa Sheni Halal Bait, wameweka vijana mle. Na sisi kubaki hivi, sijui ni kwa nini serikali. Kwa sababu ziwa tunalo, mto Malagarasi upo, wakichukua umeme pale mto Malagarasi, mimi nimefika kule, una uwezo wa kutoa umeme kiangazi na masika, maji yanamwagika pale. Wanaweza kutupa umeme wa kudumu hapa, lakini hawataki, serikali haitaki, nitasema sijui kwa nini tumeachwa nyuma sisi hapa, tunashindwa kuelewa. Na sisi katika mji wa Ujiji ni mji mmoja wapo ulipigania kupata uhuru. Nyumba hapo iko hapo ya marehemu Mzee Mtumwa Omari Mtumwa Selemani. Nyerere wakati anatafuta uhuru alikuja hapa na akafikia humo. Angalau mimi sikumuona, lakini nafikiri nilikuwa nimeshazaliwa au sijazaliwa, sijui ni mwaka gani. Lakini ukweli mpaka leo umebaki mnara pale. Ni alama tu. Wenye nyumba mpaka wamekufa, watoto hawana maendeleo, wengine wamesambaa sambaa. Tuna mmoja wa mtoto hapo ni anaitwa Selemani Kagobe, ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nyumba imebaki kama ilivyo. Sasa sijui kwa nini serikali tu imetuacha hivi, sielewi. Vyanzo tunavyo. Ziwa Tanganyika lipo kama hilo. Lina kina ya mto Malagarasi upo, lina kina kirefu katika Afrika, sijui ni ziwa la tatu kama sikukosea kwa kina. Kwa hiyo ina maana hata samaki zipo nyingi. Kwa hiyo tungepata miundombinu hapa kama umeme ndio kitu kikubwa. Kwa sababu nakumbuka kabla mzee mmoja anaitwa Mzee Idi Simba, ni mtu hapa alikuwa tajiri. Aliwahi kuja miaka ya nyuma iliyopita, sikumbuki ni mwaka gani, lakini alisema hivi, kama umeme wa kudumu utakuja hapa basi mimi niko radhi kuweka kiwanda cha masufuria hapa. Na kweli masufuria wa Kongo wananunua sana, magodoro mpaka hizi juisi wananunua sana soda kupeleka huko. Lakini sijui kwa nini serikali wanashindwa kutufanyia hivyo.
Sawa sawa. Naam, ni mzee wetu ambaye tunazungumza naye, mzee maarufu hapa Ujiji, ambaye anatuelezea historia ya mji wa Ujiji, hasa ukosefu wa nyumba za wageni na maendeleo yake kwa ujumla. Mimi naitwa Kadislausi na hii ni TR4 Media. Moja kwa moja tunakujuza yale ambayo ulikuwa haufahamu. Na mzee, pengine tunapoenda mwishoni katika mazungumzo yetu, watu wa Ujiji, yani mtu akisikia watu wa Ujiji anapata taswira gani kama ni Mtanzania na mtu ambaye pengine sio Mtanzania? Mji mkongwe una watu wengi sana maarufu wanatokea hapa. Mgeni akija au akiwa nje ya Kigoma akisikia Ujiji anapata picha gani?
Mimi nafikiri tu mgeni akija hapa kasikia picha Ujiji ni kwa sababu ya historia yake. Kwanza historia ya Ujiji ni kwa mambo mawili tu. Kwanza ukarimu, pili ni kwa sababu tu ya yani kwanza ukarimu. La pili ni mji ambao umekaa sijui msemeje, ni mji ambao umekaa wenye kiutalii si sana, kiutalii sana, isipokuwa mimi nasema tu ni kwa ukarimu.
Watu wa Ujiji, akija mgeni kama ulivyoniuliza, anachukulia taswira gani hasa kwa wageni tofauti tofauti kutoka maeneo mengine? Anakuja kwa maarufu wa Dr. Livingstone. Kwa sababu Dr. Livingstone alikuja hapa hiyo mwaka kadhaa akapitia hapa. Kwa hiyo wageni wakija, kama si mfanyabiashara mgeni, akija ni mgeni tu wa kawaida, basi yeye huwa mara nyingi anafuata utalii. Dr. Livingstone alipita hapa, Waarabu walipita hapa, kina Said Said, Tiptipu, Said Baragashi walipita hapa. Na walikuwa wananunua watumwa kutoka Kongo, wanawaleta hapa, wanawapeleka Bagamoyo huko, wanapita kwa njia huko. Kwa hiyo hiyo ni historia yetu ya Ujiji. Wakija wageni wanakuja kwa hamasa hiyo. Alafu isitoshi tuna wanyama hapa sokwe ambao hawapatikani dunia nzima, wengine wakija wanakuja kwa njia hiyo.
Kwa mji wa Ujiji ni chanzo cha masuala pia ya utalii.
Bila shaka ni utalii kwa sababu tuna sokwe, Gombe, Mahale wako sokwe. Kwa hiyo watalii wanakuja kama ni kutoka nchi za nje, wanakuja kwa ajili hiyo, wengi sana wanakuja, lakini kwa kufuata nyayo za Dr. Livingstone.
Ukiwa kama mtu ambaye unaijua Ujiji vizuri, ni mtu maarufu mashuhuri hapa Ujiji, mzee mkongwe, ungetamani Ujiji iweje toka ulivyozaliwa mpaka sasa hivi? Unaitamanije Ujiji kwamba ningetamani we hivi, moja kati ya miji ambayo ni mikongwe sana Tanzania?
Mimi ningetamani Ujiji iwe kama miji mingine kweli, kwa sababu hata kibinadamu, kila binadamu ana tamaa ya maendeleo. Mwenzie akivaa kiatu kizuri, na mimi napenda nikipate, labda nashindwa tu kwa sababu ya uwezo, lakini kibinadamu mtu anakuwa na tamaa. Kwa hiyo sisi mji wetu, kwa sababu ni mji mkongwe na ni mji wa kwanza uliokuwa na watu wengi. Takwimu hiyo mimi nafikiri kwa kuwa tu ni hapa, lakini takwimu nyumbani ninayo na mimi nilipewa na wakubwa zangu hapo. Sasa kwa maana hiyo mimi napenda mji wa Ujiji ungekuwa labda kama Dodoma, ungekuwa kama Dar es Salaam, kama Mbeya, kama Mwanza, lakini leo ni tatizo. Ujiji ilikuwa inalisha mikoa mingi tu hata vyakula. Uniletee si hivi na hivi, inatoka Ujiji, lakini leo sisi ndo tunakuwa tunapewa na mikoa mingine. Kwa hiyo mimi nilipenda mji wa Ujiji uwe mzuri kama mikoa mingine hiyo niliyoitaja. Lakini bahati mbaya ndo kama hivyo, hatuna miundombinu, hatuna barabara, yani kwa wastani hatuna kitu. Hatuna kitu, tupo tu kama tupo. Sasa sijui ni kwa sababu gani serikali inatuacha hivi, mimi sijui.
Asante sana. Ni mzee ambaye tumemaliza kuzungumza naye, na hii ni TR4 Media. Mimi naitwa Kadislaus, mtu wako karibu kabisa kutokea Kigoma. Tumezungumza moja ya mambo ambayo ulikuwa hufahamu katika mji wa Ujiji ambao unapatikana hapa manispaa ya Kigoma Ujiji. Asante sana na wakati mwingine.